Kwa hiyo tuangalie zile ahadi tunazozitoa, kila aina ya ahadi tunayoitoa tujue kwamba Allah ataiuliza. Ndio maana natakiwa kama kunaona jambo hauna uwezo nalo, usitoe ahadi, kwa sababu unaweza ukatoa ahadi kwenye jambo ambalo hauna uwezo nalo, baadaye ikawa ni mtihani, na ile ahadi Allah atakuuliza kama hujatimiza, manake utakuwa katika upande ambao si mzuri. Kwa mfano masala ya kidini, unakuta mtu anaahidi mbele ya hadhara ya watu kwamba mimi nitatoa labda mifuko kadhaa ya simenti kwa ajili ya ujenzi labda wa msikiti, au ujenzi wa jengo lolote la ibada, au ujenzi sehemu yoyote ya watoto yatima, au mimi nitatoa hiki, nitatoa hiki. Wengi tupo hivyo, manake mtu anaahidi mbele za watu alafu baadaye lile jambo anashindwa kufanyaje, kulitimiza. Kwa hiyo ukiona jambo ambalo hauna uwezo nalo, basi usipende sana kuahidi. Uahidi kile kitu ambacho una uwezo nacho. Kwa mfano umeenda kwenye hafla, watu wanatoa, mimi nitatoa milioni 2, milioni 3, laki ngapi. Wewe uwezo wako wa kutoa 10,000, taja pale, usione aibu. Inshallah nitatoa 10,000. Au kama unaona aibu kuitaja, basi utasema nitatoa kile ambacho Allah atakacho nikadiria. Kwa sababu unaweza ukataja kiwango alafu baadaye ukashindwa kukitoa. Ukishindwa kukitoa wewe utaona si nimetaja tu pale kuwapa watu matumaini, na wengine waweze kutoa, sawa, lakini Allah anaitambua ile ahadi uliyoitoa, Allah anaitambua. Kwa hiyo waaufu bil ahdi, timizeni ahadi, innal ahda kana mas'ula, hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa aufu bil ahdi Allah, na timizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Timizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu idha ahadtum, pindi mnapoahidi. Wa aufu bi ahadi Allah, timizeni ahadi na timizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu idha ahadtum, pindi mnapoahidi. Hiyo ni surati Nahl aya 91. Timizeni ahadi pindi mnapoahidi. Unapotoa ahadi basi jitahidi utimize ahadi yako. Allah anasisitiza timizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu pindi mnapoahidi. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aufu bil uqudi, timizeni ahadi. Al uqudi imetumika kama ahadi. Allah bado anasisitiza katika surati Maida aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, enyi mlioamini timizeni ahadi. Enyi mlioamini timizeni ahadi. Kwa hiyo kama umeamini kweli, basi lazima unapotoa ahadi utaitimiza. Ahadi ni deni, ni yenye kuulizwa. Ahadi ni yenye kuulizwa. Kwa hiyo unapoahidi jitahidi kama muumini kweli. Muumini ni yule ambaye ni mwenye kutoa ahadi na anaitimiza ahadi yake, na kama ikitokea dharura kutoitimiza basi atawasilisha maelezo yake, jamani, nilitia nia hivi lakini imekuwa hivi, nilikusudia hivi au niliahidi hivi ilikuwa hivi. Kweli unaweza ukaahidi kitu lakini mambo akaenda kabadilika. Mfano mathalan leo upo vizuri, una pesa, ukaahidi kusaidia kitu fulani, lakini sasa baada ya siku mbili siku tatu Allah akakupa mtihani, ile pesa ikawa nini? Haipatikani au ikapotea kabisa, au ule utajiri ukashuka. Hayo ni mambo ya kawaida katika maisha. Sasa natakiwa utoe tu taarifa, jamani, niliahidi hivi lakini nikiangalia lile jambo kidogo inakuwa kwangu ni gumu. Na wale ambao utakaowaambia ni binadamu, wanakuwa wanaelewa, waweze kukazia, hamna, suluhisha tuahidi bwana, umetuharibia mipango yetu. Inatakiwa na nyinyi ambao mnafikishiwa maelezo muelewe kwamba huyu bwana si lengo lake, alikuwa na lengo la kutusaidia, lakini bahati mbaya si nia yake kutuangusha katika jambo hilo. Kwa hiyo ahadi ni yenye kuulizwa ndugu zangu.